Naam, hujambo na karibu katika Darubini channel ambayo inaangazia mafundisho yote ya Kikristo, tukiangalia nini Biblia inatuambia kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii, lakini pia hayo mambo ambayo yanahusiana na imani yetu ya Kikristo. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata notification pale ambapo tunaweka video mpya katika channel yetu. Wakati huu ni mzuri sana, na hapa leo nataka nikueleze tutakwenda kujifunza kitabu cha Ufunuo katika Biblia. Wahubiri wengi wamekuwa wakitafsiri ndivyo sivyo mambo mengi ya kitabu hichi. Kwa hiyo sasa tunaenda kuijua siri ya kitabu cha Ufunuo katika Biblia. Basi naomba uungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na Mungu aweze kukubariki ukiendelea kusikiliza, kushare na kuwapa watu wengi ujumbe huu ili waweze kuijua kweli na hiyo kweli iweze kuwaweka huru. Karibu sana. Kitabu cha Ufunuo ni moyo wa ufunuo wa Mungu. Tena ufunuo huu ni kwa Wakristo wa kwanza kabisa. Katika kitabu cha Ufunuo kiliandikwa ili kuwapa ushindi wa Kristo wa wakati ule waliokuwa katika mateso ya imani. Kitabu kilianza na baraka kwa Wakristo wanaosoma na kusikia na kuyashika maneno haya ya Mungu. Maneno yanafanana na yale ya Musa aliyoanza kuwaasa wapendwa wake wa Israeli. Katika kumbukumbu aliwahubiria na kuwaomba wasikie na kuyashika maneno yake. Kwa kuwa yeyote atakayeshinda maneno ya Mungu kupitia mtumishi wake Musa, Mungu aliahidi baraka za mwili kwa ahadi za kimwili. Musa aliweka mlolongo wa lawama ya kimwili ambayo yangewapata kimwili na kiroho kama wasingeweza au wangeshindwa kuyashika maneno ya Mungu. Basi Yesu vile vile katika Ufunuo anaanza kwa kutoa baraka kwa wale ambao wangesoma na wangeshika na kuyasikia, na baadaye Yesu anamalizia kitabu cha Ufunuo kwa kulaani wote watakaoshindwa kuyashika na kuyasikia maneno yake. Tunasoma katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 mpaka 19. Maneno ya Mungu yanasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii katika kitabu hiki. Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kitabu cha Ufunuo kina utajiri mwingi na msingi ya maarifa kuhusu Mungu na kile anachokitaka kuhusu binadamu. Hata hivyo, kama nilivyotangulia kusema kwamba watu wengi hawakielewi kutokana na mafumbo yaliyomo ndani yake. Hebu sasa tuone kwa nini kitabu kimejawa na mafumbo au mifano mingi, tena mifano migumu. Watu wengi huamini kwamba kitabu kimejawa na mifano migumu kusudi watu wa serikali ya Rumi wasiweze kuelewa mafundisho ya kitabu. Mungu alikuwa akitabiri jinsi ufalme wa Rumi utakavyoangamizwa kwa ajili ya dhambi, tena dhambi zao kwa ajili ya kuwatesa Wakristo. Kama Mungu angetabiri mambo haya tena angeyaweka wazi wazi, basi Warumi wangelikasirika mno. Basi Mungu alitumia mifano ambayo Wakristo waliweza kuelewa, bali Warumi walifichwa. Na hii ndiyo sababu kwa nini mifano migumu ilitumika ili kuwaficha watu wasio wake, yani watu wasio wa Kristo, na kuwaweka bayana wale walio wa Kristo. Sasa hebu tuangalie maono katika Ufunuo chi kitabu yanatueleza nini?
Maono katika kitabu cha Ufunuo yanatueleza uhakika wa baadaye kuwa na shangwe iwapo tutafanikiwa kuwa waaminifu, na uaminifu huu ni katika Bwana. Pia maono yanatufunulia kwamba kanisa ovu linahitaji kutubu na kuelewa kwamba hakuna kitu kiwezacho kuficha katika kanisa. Kanisa lenye mashaka linahitaji kuamini kwamba Yesu ni mshindi na anatawala. Pia kanisa lenye woga linahitaji kuacha woga kwa kuwa Yesu atakuja. Na Yesu atakuja tena kutuchukua na kutupeleka nyumbani na kukaa kwake katika mji aliyotuandalia. Katika Ufunuo sura 22 mstari wa 17, maneno ya Mungu yanasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye mwenye kiu aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Lakini pia tunaona katika kitabu cha Ufunuo migogoro isiyozuilika ndani ya kanisa au nje ya kanisa. Mambo yote haya yameelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Pole pole tutaenda kujenga hoja na kufafanua kinaga ubaga na kuijua vizuri siri iliyofichwa katika kitabu cha Ufunuo. Na sasa tuone falsafa zinazoielezea au kuitafsiri kitabu cha Ufunuo. Kwa Kiingereza tunaita theories. Kuna aina mbalimbali za tafsiri na falsafa, yaani theories, katika kitabu cha Ufunuo. Nyingi kati ya hizo hazina misingi mingi au misingi mizuri na maana hasa ya kitabu cha Ufunuo. Lakini kadri tunavyojifunza katika kitabu hiki, tunahitaji kuwa na mawazo pevu kwa kuangalia jumla ya mambo yote katika maandiko. Kama kuna mtazamo tunaoweza kuamini na mtazamo huo ni tofauti na mafundisho mengine, basi hatuwezi kuacha hivi hivi. Maana hatuwezi kuamini jambo ambalo ni tofauti na maandiko, tena maandiko ya Biblia. Lakini tunachopaswa kukumbuka ni kwamba kitabu hiki kiliandikwa kwa Wakristo wa karne ya kwanza kutokana na mateso ya imani. Basi imani tulionayo ni lazima iwe kwa faida hiyo. Yaani wenzetu waliteswa kiimani na maneno yakaandikwa. Basi sisi tulio sasa tuone faida ya imani ambayo tulionayo sasa. Kuna njia nne zinazojulikana za kufafanua kitabu cha Ufunuo, na sisi tutaenda kuziangalia zote. Njia ya kwanza au kundi la kwanza, hili linaamini kuwa mambo yote ya kitabu yaliyoandikwa kuwa ni mambo ya historia ambayo yalitendeka siku za Wakristo wa karne ya kwanza. Wanaamini hivyo kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza panasema kwamba Yohana aliambiwa kuwa mambo haya hayana budi kuwako. Na sababu ya pili, wanasema kwamba Wakristo wa siku za Yohana wasingalipata faida yoyote kwa kuambiwa mambo haya. Hapo tunasema mambo yatakayotokea katika karne zetu. Kwa hiyo Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza na Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 6 ni habari ya matukio ya siku za watu hao wa kwanza, yani siku zao wenyewe. Lakini wanasema Ufunuo sura ya 20 mstari wa 7 mpaka 22 panahusu mambo yatakayotokea, tena haya mambo yatatokea mwisho wa dunia. Hizi ndio sababu mbili za kundi hili la kwanza. Kundi la pili hili linasema kwamba mambo yote ya kitabu ni mambo yatakayotokea siku za mwisho wa dunia. Wanadai kuwa mambo yale tunayoyasoma katika Ufunuo siyo mambo ya kawaida ya kibinadamu, kwa hiyo ni mambo yatakayotendeka mwisho wa dunia. Watu hawa wanazidi kusema kuwa hakuna mifano wala mafunzo katika Ufunuo yasiyotendeka sawa sawa na yalivyoandikwa. Kundi la tatu hili linaeleza kwamba mambo yote ya kitabu ni historia ya kanisa. Wanasema mambo mengine ya kitabu yamekwisha kutendeka hata katika siku zetu na mengine yatatendeka baadaye.
Hawa huchunguza sana mambo ya historia wakijaribu kutaja ni mtu gani na tukio gani litatabiriwa katika Ufunuo. Kundi la nne na la mwisho. Kundi hili linasema kuwa mambo yote ya kitabu cha Ufunuo ni mifano tu, wala sio historia. Hawa wanaamini kuwa kazi ya kitabu ni kuonyesha hali ya kawaida kwa kanisa, yaani kanisa kuteswa kwa njia mbalimbali. Mambo hayo yataendelea mpaka Yesu atakaporudi, yaani Yesu atakapokuja kushinda adui zake wote. Kwa hiyo haitakiwi kujua maana ya kila mfano mmoja mmoja uliotolewa katika kitabu cha Ufunuo. Sasa sisi inabidi tujiulize, tuifuate njia gani katika kufafanua kitabu cha Ufunuo? Tuifuate njia gani? Naomba sana uzingatie jambo hili. Bila shaka Mungu wetu alitaka Wakristo wa siku za Yohana wapate faida katika kusoma kitabu chake. Maana Mungu alisema katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 3, maneno ya Mungu yanasema katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 3, nitasoma tu kiufupi kipande ili uweze kuelewa. Maneno yanasema, wayasikiayo maneno haya ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu. Sasa kumbuka kuwa maneno haya ya Mungu yanatuhusu na sisi pia. Maana katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 maneno ya Mungu yanasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa kupitia milango hii miwili tunaenda kujua kitu kifuatacho. Katika njia zile nne tulizozitaja juu, ni njia ya mwisho inayoonekana kuwa inaleta faida kwa Wakristo wa siku za Yohana pamoja na Wakristo wa karne hii. Kwa sababu watu wanaojaribu kuchunguza historia ya kitabu cha Ufunuo na kudai kwamba mtu fulani au tukio fulani ni lile lililoandikwa katika Ufunuo, wamepata shida sana, hata imewalazimu kubadili badili mafundisho yao wenyewe mara kwa mara. Kwa mfano, kwa muda wa miaka mingi, tena miaka ya nyuma, baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba Wamarekani, Warusi na Wachina watapigana vita vya mwisho vya Armageddon. Lakini miaka mingi imepita, yale yaliyosemwa hayakutimia. Isitoshe, hao ni marafiki tena wakubwa kwa hivi sasa. Kwa hiyo wamelazimika kubadili mafundisho yao ili kuendana na kitu ambacho walikitabiri na hakikutokea. Basi ni vigumu kuamini kila mtu anachozungumza ambacho hakina ushahidi wa neno la Mungu. Chunguza neno la Mungu na usikubali kile unachoambiwa kila wakati. Kabla tujaenda ndani zaidi, nataka tujue namba zilizotumika katika kitabu cha Ufunuo na maana zake. Namba ambayo imetumika katika kitabu hiki ni namba 1. Na moja inasimama kwa umoja au upekee au peke yake. Na hii inadhihirika kama ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5. Namba nyingine iliyotumika ni namba 2. 2 inaonyesha nguvu na hatari kwa maisha ya kizamani. Wakati fulani Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili wawili. Mungu alituma wapelelezi wake wawili wawili. Nuhu aliingiza wanyama wawili wawili. Kwa hiyo katika Ufunuo sura ya 11 tunaona mashahidi wawili wanasimama. Mashahidi wawili wanasimamia shahidi mwenye nguvu. Wanyama wawili wanaonekana kama adui mwenye nguvu. Hebu tazama Luka sura ya 10 mstari wa 1 ili uweze kuthibitisha maneno hayo. Namba nyingine iliyotumika ni namba 3. Ni namba inayosimamia mambo ya kiroho, yaani mambo ya mbinguni. Wanaamini hivi kwamba kwa sababu katika uungu kuna nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi hii namba 3 inamaanisha mambo ya kiroho, yaani mambo ya mbinguni. Namba nyingine ambayo inatumika au imetumika katika Ufunuo ni namba 4. Namba hii inasimamia dunia au niseme ulimwengu. Tuna majira manne, yaani upepo wa aina nne, pembe nne za dunia. Tazama milango hii ifuatayo ili uweze kuamini ninachokuambia. Katika Isaya sura ya 11 mstari wa 11 mpaka 12, Mungu anadhihirisha namba 4. Sitosoma yote, nitasoma vifungu viwili ambavyo vinapatikana katika aya hii ili uweze kuthibitisha. So katika Yohana sura ya 11 mstari wa 11 mpaka 12, sehemu A inasema, na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili ili ajipatie watu wake. Sehemu B inasema, bendera atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika katika ncha nne za dunia. Kwa hiyo unaona 4 inamaanisha pembe nne za dunia au upepo wa aina nne. Tena katika Danieli sura ya 7 mstari wa 2, maneno ya Mungu yanasema, Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Kwa maneno haya inathibitishwa kuwa namba 4 inasimama kama dunia na pembe nne, yaani pembe nne za dunia. Unaweza pia kwa muda wako ukatazama Ezekieli sura ya 7 mstari wa 2 ili uweze kujionea na kusikiliza ujumbe wa Mungu kuhusiana na namba 4. Nakusihi sana, somo letu inabidi tuende nalo taratibu ili uweze kujua siri ya kitabu cha Ufunuo. Wakati ujao tutaenda kuangalia ni Yohana gani ambaye anaambiwa yeye ndiyo mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Tukiwa na mwendelezo mzuri wa kuijua siri, basi inabidi tujue na mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Ni kuache ukitafakari, basi wakati ujao tutaendelea kuanzia hapo kwenye namba, na pia tutaona ni Yohana gani ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati ujao.